Harmonize na Marioo sasa hivi combination yao nzuri sana, kila akitoa nyimbo inahit. Kuna kitu gani Harmonize amekigundua pale kwa Marioo?
Nadhani ni utu. Harmonize ni mtu ambaye ana utu sana, yuko very humble, yuko very social, lakini pia Marioo pia naye yuko hivyo hivyo. Kila mtu anamheshimu mtu kwa nafasi yake.
Sawa.
Unajua mimi nikikutana na wewe hivi, nikikupa heshima yako kwa nafasi yako, na wewe ukinipa heshima yangu kwa nafasi yangu, ni rahisi sana tukafanya vitu na vikaenda.
Vikaenda.
Lakini tu mimi nikikutana na wewe nikaanza kukukagua, nikaanza ukinipa mgongo na kuangalia, Pimbi huyu mfupi kweli ya. Si watu wafupi lakini upimbi kama kazidi. Hatuwezi kufika kwa sababu kwanza tumeshapishana kifika.
Na tufiki kabisa. Sahihi kabisa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Mimi nafika za kukusengenya, wewe mwenyewe unanipa mgongo na yani jamaa, nipoteza muda wangu tu bwege kweli. Tumeshapishana kifikra.
Sawa sawa.
Sasa watu mkishapishana kifikra hamwezi kufika mbali. So Marioo na Harmonize ni watu ambao fikra zao zinafanana, lakini pia future zao, focus zao ni watu ambao kila mtu anamheshimu mwenzie kwa nafasi yake. Heshima ni kitu ambacho kinasaidia watu wengi sana kuishi kwa muda mrefu na kukaa kwa pamoja kwa muda mrefu.
Sahihi kabisa.
Heshima. Heshima ikikosekana, hata wewe na babako hamwezi kukaa hata kidogo.
Sahihi kabisa.
Hata wewe na mkeo hamwezi kukaa. Ili watu wadumu, iwe ni mtu na kaka yake, mtu na mke wake, mtu na mzazi wake, wafanyabiashara, waajiliwa na waajiri, heshima inahitajika ili watu waishi kwa pamoja na wafanye kazi kwa muda mrefu.
Pamoja.
Kwa hiyo Harmonize pamoja na Marioo wote ni watu ambao wanaheshimiana sana.
Za ndani kabisa wanasema kwamba msanii anayekuja pale Konde Gang sasa hivi ni Hanstone ambaye alikuwaga mwanzoni chini ya management ya WCB.
Hizo ni trending ambazo zilitokea tu, na Harmonize alikuwa na chati na Hanstone vitu mbalimbali, wana appreciate, kila mmoja aka appreciate kwa mwenzake, lakini swala la kumsaini mtu ni kitu kingine. Tujipe muda, huenda akawa ni huyo Hanstone, huenda asiwe Hanstone akawa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yote ni mambo ambayo yanawezekana. Tutapata uthibitisho pale tutakapokuwa tumeona msanii katangazwa.
Sawa sawa.
Tumeona bwana Mr Pimbi huyu nani Harmonize sasa hivi wamesema amekuwa, na kweli tunaona vitu vingi sana anavifanya na kuonyesha upendo kwa kaka zake, kwa Diamond pia hata kwa Alikiba. Je, kuna collab zinakuja kwa makaka zake hawa wawili?
Harmonize yuko tayari kufanya collab na Diamond muda wote. Muda wote, dakika yote. Alikiba pia muda wote, dakika yote.
Ndio.
Nadhani ni mahusiano ambayo bado hayajawa mazuri. Hususan kwa Diamond pamoja na Harmonize yanapelekea kucheleweshwa kwa collab.
Kwa hizo collab.
Lakini ile hofu ambayo Diamond pia saizi yuko nayo, alitakuwa sio jambo jepesi kufanya collab na Harmonize.
Kwa hofu alikuwa nayo.
Lazima sasa mtu anafanya vizuri, kwa nini usiwe na hofu?
Anaogopa kupotezwa.
Wewe una duka, mwenzio ana duka, mwenzio ana biashara anaifanya vizuri, wewe ufanye wewe si utaishi kwa hofu.
Alafu biashara yako unaifanyia promo kubwa, alafu mwenzio afanye hata promo, alafu inaenda kukutania kwako.
Afanya hata promo na aina. Kwa hiyo Diamond alipo ana hofu ya kumwogopa Harmonize.
Lakini Diamond sasa hivi amesema sasa hivi aangalie hapa, sasa hivi anaangalia huko. Kwa hiyo hakuna mtu yote Afrika Mashariki anayemsumbua.
Kimataifa.
Alishaanza muda mrefu kuangalia huko, hajaanza leo. Lakini leo watoto wadogo wamemkalisha.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kuanzia international Diamond ameanza muda mrefu. Wakati hata Harmonize bado, Rayvanny bado, Alikiba bado, yeye ndo alianza.
International.
Hapa hakuna msanii ambaye ameanza international, labda AY alijaribu jaribu.
Sahihi.
Lakini kuanza international muziki wa kimataifa ni Diamond peke yake.
Serious kabisa.
Serious kabisa, na amefanya collab nyingi na wasanii wa Nigeria, South Africa, Ghana, India, sijui nchi mbalimbali, Kameruni, umeelewa?
Marekani.
Nchi mbalimbali amefanya nao collab. Kwa hajaanza leo. Sasa anaposema nimeanza sasa, ameanza au anaendelea?
Wanajikosha tu.
Hiyo mikwara. Ule Diamond ana mikwara sana.
Kama nyimbo yake anavyosema Harmonize anajikosha.
Diamond ana mikwara sana. Sometimes mikwara yake ilikuwa inawafanya watu wanamuogopa kipindi wasanii bado hawajajitambua. Walikuwa wanamuogopa. Kuna muda Diamond alikuwa anasimama anasema kupata collab na msanii wa Nigeria sio mchezo. Mimi nilipa mamilioni ya pesa. Sio na nini, milioni 200 kuhakikisha hii project sio na nani maisha na nani. Kumbe uongo mtupu, hamna milioni 200, hakuna nini, washikaji tu wale wanamfanyia fair, anawaungia tu hela ya mafuta, maisha yanaendelea.
Washikaji unapiga nao fresh.
Ila alikuwa anaongea vile kuwaogopesha wasanii wasijitoe kimasomaso.
Kuwaogopesha wasanii wa ndani. Yaani kwa sababu hata yule dada unamuita nani walifanya collab na Davido kipindi kile Davido ndo akatoka kupiga na Chris Brown ngoma yake.
Exactly. Nani anaitwa Dayna Nyange.
Dayna Nyange
Aya, sasa Nyange ana pesa gani ya kumlipa Davido?
ya kumlipa Davido. Sahihi kabisa unasema.
Kwa hiyo hivi vitu sometimes ni connection, lakini mbali na connection ni namna ambavyo wewe utajituma kumtafuta msanii husika.
Na kuna moja Diamond tumeona amesema sasa ndo nashika namba moja kuanzia sasa sishuki. Single again naona imekaa juu.
Mwaka jana alisema hivyo hivyo kwamba nitakaa on trending mpaka mwezi wa 12 sintashuka, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12,
Sitashuka.
Baada ya kauli yake
na nikishuka nitakayempisha ni msanii wangu ambaye ni D Voice. Ah, huyo D Voice yuko wapi? Chali cha Mengi.
Wanasema D Voice pale amelamba galasa.
Chali cha amna, yule mtoto ni mwanamuziki mzuri sana. Ila wao WCB ndio wanamkosea.
Sahihi kabisa.
Unajua mimi nimekukuta wewe una ubora. Ninavyokukuta na ule ubora inabidi nikutumie na ubora wako ule ule.
Ule ule ni uendeleze.
Sio yule bwana mdogo alikuwa anaimba singeli na yuko vizuri sana kwenye muziki wa singeli. Wao WCB wamemsaini wakambadilisha aanze kuimba Bongo Flava na nyimbo za mwambao wa pwani. Lazima umpe wakati mgumu yule msanii.
wanaanza moja manake.
Sawa sawa.
Manake anaanza moja. Si umeelewa?
Anapoteza mashabiki wale wa mara ya kwanza na kutengeneza mashabiki wao.
Na huo ndio mtindo wa WCB. Walimchukua huyu bwana mdogo founder, achana na Rich Mavoko, founder TZ.
Rich Mavoko.
Wakaanza kusema oh, sisi ataacha aimbe, aache kwanza kuimba mziki, tumpeleke shule akasome. Sasa akienda shule akasoma amalize arudi, kuna msanii tena.
Hamna msanii.
Sasa kwa hiyo wana mfumo fulani ambao wao wanauona ni sahihi, lakini ndio mfumo ambao kwa nyakati hizi hauko sawa sawa. Kwa zamani walikuwa wanafanya hivyo na walifanikiwa.
Kama kwa Rayvanny kumtoa kwenye hip hop na kumuingiza kwenye Bongo Flava.
Of course walifanikiwa. Yaani huwezi kufanikiwa kila siku, huwezi.
Sahihi kabisa.
Kumalizia bwana Mr. Pimbi, tunaenda kumaliza sasa. Vipi kuhusu harusi ya Harmonize na Posh Queen inakuja? Mpango umekaaje?
Kila kitu kiko sawa. Harmonize amesha kwenda kwao na Posh Queen, na nadhani Posh Queen mama yake ulimuona pale, alikuwepo, mama yake Harmonize alikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo utambulisho ule wa awali tayari ulishafanyika baina ya familia zote mbili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichobaki kinasubiriwa ni taratibu, na kila familia ina taratibu zake. Na yeye Harmonize pamoja na Posh Queen wao ndo wanapanga bana, ndoa iwe lini, nilete mahali lini, sisi tufunge ndoa lini. Lakini zile hatua za awali zimeshafanyika, maana yake ni utambulisho.
Kishafanyika.
Hiyo ndo hatua ya awali. Ukipata mchumba wewe leo, hatua ya kwanza ni kwenda kumpeleka kwa wazazi wako na yeye akupeleke kwa wazazi wake.
Ni kwenda kujitambulisha kwa
Utambulisho kwanza, ama utume wa shenga kwa ajili ya kujitambulisha, ama wazee, umeelewa?
Naam.
Lakini kwa ulimwengu wetu wa sasa mambo ya kutumatuma wazee yameshaisha. Ni nyinyi tu mnakamatana mikono, mama mtoto ameshamseti mama yake huku na wewe ushamseti mama yako au baba yako, basi mnakutana, familia zinakutana na mnapanga mambo na yanaendelea. Kwa hiyo ndoa mimi siwezi kujua ni lini, lakini ninachofahamu ndoa ipo na wao wana mikakati tayari ya ndoa.
Sawa
Masuala ya lini ni wao wawili ndio wanajua ni lini, na watakapokuwa tayari basi sisi sote tutafahamu.
sawa. Sawa.
Wewe unawaambia nini mashabiki wa Harmonize kwa kuaga mashabiki zako pia?
Mimi ni washukuru tu mashabiki wa Harmonize kwa kweli, kwa namna ambavyo wanaonyesha upendo kwake, wanamsupport kwa kiasi kikubwa sana. Lazima tuwe wawazi, Harmonize anapata support kubwa sana kwa vita na vurugu na heka heka ambazo Harmonize alikuwa nazo na watu ambao walikuwa wanashindana nao.
Naam.
Kila mtu alikuwa anajua Harmonize miaka miwili hatoboi au mwaka mmoja hatoboi. Kila mtu alikuwa anasema ametoka WCB, kashindwa Marehemu Ruge pale, kashindwa Rich Mavoko, kashindwa Kifesi, kashindwa yule nani yule sijui alikuwepo WCB anawavisha visha nguo yule nani
Nani Qboy msafi
Qboy Msafi sijui watu wakarozesha watu kibao, itakuwa yeye Harmonize yeye nani huyo hapo, mwaka sio ngapi, watatu wanne huo anatoboa, ana saizi kamkalisha huyo bosi.
anaenda.
Kwa mimi niseme tu tunawashukuru sana mashabiki wa Konde Gang, waendelee kutusupport, lakini pia nawashukuru na mimi mashabiki kwa kuendelea kunisupport na kuwa pamoja na mimi especially media kama nyinyi ndugu zangu kwa kuja kunitembelea, lakini pia watu wanapata updates kupitia nyinyi pia.
Naam. Sawa sawa. Naam. Sahihi kabisa.
Kwa mimi niwashukuru sana, msichoke, muendelee kutusupport.
Sahihi.
Lakini wale mashabiki ambao mnakereka na fakti zangu na busara zangu, mtanisamee, mtaniwia radhi.
Ndio ndio.
Mimi siwezi kukalia kimya ukweli.
Huo ndo ukweli.
Huo ndo ukweli.
Maana kuna jamaa anaongea pumba sana, wanamuita babale, wanamuita Mwijaku.
Mwijaku.
Yule jamaa unamzungumzaje? Maana mwenzio Dr. Magari alimwambia Harmonize aachane naye, yule ndo chawa anayemharibia, anachukua maneno huku anapeleka kule. Wewe na ile ulisemaje kwa jamaa?
Mimi niseme tu kitu kimoja. Sisi hatuwezi kumfundisha Harmonize nani afanye naye kazi, nani asifanye naye kazi.
Nani asifanye naye kazi?
Kwa sababu tukimfundisha hata Mwijaku naye kuna riski anaipata kupitia kwa Harmonize. Mimi na riski yangu naipata kupitia kwa Harmonize. Wapo watu wengi, kuna jamaa mmoja anaitwa Bukubanga, mwingine anaitwa Meneja Dingano, wote wanapata riski zao kupitia kwa Harmonize. Kwa hiyo mimi nishukuru sana na tunawaomba waendelee kutupa support.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi shukrani sana bwana. Kama ulivyomsikia bwana hapo Mr. Pimbi ameyazungumza mengi sana kuhusiana na Harmonize. Kifupi tu nikwambie usiache kusubscribe, kulike na comment. Kushare ndo utakuwa umetisha kabisa kabisa yani. Langu jina naitwa J Voice Mtumbadi, mtoto mtundu hapa au vipi? Behind the camera unakutana na Turuki hapo Mnyamwezi au vipi bwana? Mpaka wakati mwingine, bye bye.